Mswadakta, hujambo mwanadunia popote ulipo, karibu tena sana katika makala mengine. Makala ni ya Dunia Wiki Hii, makala ambayo yameandaliwa na kuletwa kwako na shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Katika makala ya juma hili, Rais Donald Trump wa Marekani akutana na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, huku akisema ataka Marekani itwae ukanda wa Gaza. Na Israel yawaachilia mamia ya wafungwa wa Kipalestina huku kundi la Hamas likiwaachilia mateka wenye shughuli ya hivi maajuzi ya kubadilishana wafungwa. Kadhalika, Rais Trump wa Marekani aagiza kuandaliwa kwa ghuba ya Guantanamo kuwazuilia wahamiaji 30,000. Na barani Afrika, Uganda yaanzisha kampeni ya chanjo dhidi ya magonjwa ya mpox na Ebola ikilenga makundi yanayokabiliwa na hatari zaidi. Baadhi tu ya taarifa ambazo nimekuandalia japo kiduchu na toa mwaliko wa mapema, twende sawa hadi tamati mwa kipindi Dunia Wiki Hii. Karibu. Mimi ni Isaac Lemoka na moja kwa moja tuanze na taarifa yetu kuu ambapo Rais Donald Trump wa Marekani alisema kuwa Marekani itatoa umiliki wa ukanda wa Gaza na kuiendeleza upya baada ya Wapalestina kuhamishiwa eneo jingine.
The U.S. will take over the Gaza Strip and we will do a job with it too. We'll own it and be
Akiwahutubia wanahabari afisini mwake alipotia saini hati hiyo, Trump alisema kuwa alichukua hatua hiyo akitumai kwamba itafanikisha mkataba uliopatanishwa baina ya Marekani na Iran. Trump alichukua hatua hiyo muda mfupi kabla ya kukutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika ikulu ya White House, ambaye mojawapo wa malengo yake makuu wakati wa ziara yake nchini Marekani lilikuwa kutaka utawala wa Trump kuzidisha shinikizo kwa Iran ili kuizuia kuunda zana za kinyuklia. Kwingineko, bunge la Senate la Marekani lilipiga kura kumthibitisha Pam Bondi kuwa mwanasheria mkuu na mkuu wa wizara ya haki. Mwishoni mwa mwezi Novemba mwaka uliopita, Donald Trump ambaye wakati huo alikuwa rais mteule alimteua Bondi aliyekuwa mwanasheria wa jimbo la Florida kuanzia mwaka 2011 hadi mwaka 2019 kuwa mwanasheria mkuu mpya wa Marekani kuchukua mahala pa Matt Gaetz. Alipohudumu jimboni Florida, Bondi alitetea kubatilishwa kwa sheria kuhusu huduma afueni za afya, kuunga mkono vikwazo dhidi ya uavyaji mimba na kupigana na baadhi ya haki za mashoga na wasagaji, ikiwemo kuidhinishwa kwa ndoa za watu wa jinsia moja. Alikuwa mojawapo wa mawakili wa Trump wakati wa kesi ya kumbandua madarakani mwaka 2020, akimwakilisha kwenye vikao katika Seneti.
Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Misri Badr Abdelatty na mwenzake wa Djibouti Mahmoud Ali Youssouf walikutana jijini Cairo ambapo walijadili swala la usalama kwenye bahari ya Shamu, wakikariri haja ya juhudi za pamoja za kulinda mfereji wa Bab el Mandeb na kuhakikisha usafiri salama.
Abdelatty alisema kuwa nchi hizo mbili zimeafikiana kuhusiana na swala la usalama kwenye bahari ya Shamu na uhuru wa usafiri, akisema ni sharti kanuni zote za sheria kimataifa kuhusiana na uhuru wa usafiri wa baharini ziheshimiwe na hakuna sababu yoyote ya kuzua taharuki kwenye eneo la bahari hiyo baada ya Misri kwa ushirikiano na Qatar na Marekani kufanikiwa kuafikia mkataba wa kusitisha vita kwenye ukanda wa Gaza. Mawaziri hao wawili walibadilishana maoni kuhusiana na hali inayojiri kwenye eneo la upembe wa Afrika na bahari ya Shamu na jukumu la Misri na Jibuti katika kuimarisha usalama kwenye bahari za kimataifa. Kwa upande wake, Yusuf alisema kuwa baraza la mataifa ya Kiarabu na yale ya Kiafrika ya pwani ya bahari ya Shamu na Ghuba ya Aden ni sharti liimarishwe. Alisema kuwa baraza hilo ni muhimu katika kutoruhusu vikosi vya wanamaji vya nchi nyingine kuingilia eneo hilo na kwamba Misri na Jibuti ni wanachama wakuu wa baraza hilo linalofaa kuimarishwa ili kutekeleza jukumu la kudumisha usalama kwenye bahari ya Shamu. Alisema kuwa kuhusiana na swala la Gaza, Jibuti inaunga mkono msimamo wa Misri na kwamba inapinga juhudi zozote za kuwahamisha Wapalestina. Vilevile mawaziri hao walikariri umuhimu wa kusuluhisha mapigano yanayoendelea nchini Sudan, huku taasisi za kiserikali, umoja na mipaka yake ikidumishwa.
Tuelekee huko Israel ambapo Israel iliwaachilia wafungwa 183 wa Kipalestina kwenye awamu ya nne ya kubadilishana wafungwa na mateka chini ya mkataba unaoendelea wa kusitisha vita na kundi la Hamas, kwa mujibu wa duru za Kipalestina.
Abdullah Zagari ambaye ni mkuu wa kundi la wafungwa wa Kipalestina aliliarifu shirika la Xinhua kwamba maafisa wa Israeli waliwakabidhi wafungwa hao kwa kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu. Kati ya wafungwa hao walioachiliwa, 150 walitoka kwenye ukanda wa Gaza, 32 kutoka ukingo wa magharibi mwa mto Jordan, na aliyesalia ambaye ni raia wa Misri alirejeshwa nchini mwake. Wafungwa kutoka ukingo wa magharibi waliachiliwa kutoka kwa gereza la Ofer viungani mwa Ramallah, huku wafungwa kutoka Gaza wakiachiliwa kutoka kwenye gereza la Ketziot kusini mwa Israeli na kusafirishwa hadi kusini mwa Gaza kupitia mapito yanayodhibitiwa na Israeli ya Kerem Shalom, kwa mujibu wa Zagari. Mabasi mawili yaliyowabeba wafungwa hao wa Kipalestina walioachiliwa yaliwasili jijini Ramallah kwa mujibu wa duru za Kipalestina, ambapo umati mkubwa wa watu uliwalaki kwa shangwe. Picha zilizoenezwa kwenye mitandao ya kijamii zilimwonyesha Zakaria Zubeidi aliyekuwa mfungwa wa zamani wa kikosi cha Al-Aqsa cha kundi la Fatah huko Jenin, ambaye shirika la kiusalama nchini Israeli lilikuwa limemuonya kwamba angeuawa iwapo angerudia shughuli za wanamgambo. Kundi la Hamas nalo liliwaachilia mateka wanane kutoka kwenye magofu ya majengo huko Jabalia kaskazini mwa Gaza, huku ikiwaachilia raia wawili wa Israeli huko Khan Yunis kusini mwa Gaza na wafanyikazi watano wa kilimo kutoka Thailand. Zaidi ya mateka 60 wa Israeli na wafungwa 290 wa Kipalestina wamebadilishana chini ya mkataba huo uliopatanishwa na Misri, Qatar na Marekani. Mchakato huo umefuatiliwa na mashirika ya kimataifa, huku kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ikitekeleza jukumu muhimu katika kuhakikisha kwamba wafungwa na mateka hao wanakabidhiwa kwa upande husika kwa njia salama. Wakati huo huo, wapatanishi wanaendelea na mashauriano ya kuongeza muda wa mkataba huo na kuongeza masharti ya kubadilishana wafungwa ili kujumuisha wale wanaozuiliwa kwenye pande zote mbili. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Rick Ogola.
Tukisalia katika eneo hilo la Wapalestina na Waisraeli ni kwamba Wapalestina wanne waliuawa mwishoni mwa juma lililopita kufuatia mashambulizi mawili tofauti ya angani yaliyotekelezwa na Israel jijini Jenin kaskazini mwa ukingo wa magharibi mwa mto Jordan, kwa mujibu wa duru za Kipalestina.
Duru za eneo hilo na watu walioshuhudia kisa hicho waliripoti kwamba droni ya Israel ililenga gari moja katikati mwa mji wa Kabatia kusini mwa Jenin. Vijana wawili wa Kipalestina waliuawa kwenye shambulizi dhidi ya gari hilo kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Kipalestina. Katika kujibu, jeshi la Israel lilisema kuwa mojawapo wa droni za jeshi lake la angani iliongozwa na shirika la kiusalama ililenga gari lililowabeba magaidi huko Kabatia kama sehemu ya operesheni kaskazini mwa ukingo wa magharibi mwa mto Jordan. Shirika la Kipalestina la Red Crescent lilisema kuwa makundi yake yalisafirisha mili ya waathiriwa wawili na majeruhi mmoja kutoka eneo la mashariki mwa Jenin hadi hospitalini kufuatia shambulizi la bomu kwenye eneo hilo. Duru za kiusalama za Kipalestina ziliripoti kwamba mashambulizi kadhaa ya angani ya Israel yalilenga pikipiki moja na kusababisha vifo vya vijana wengine wawili. Jeshi la Israel halikutoa kauli yoyote mara moja kuhusiana na shambulizi hilo lililokuwa la tatu jijini humo katika muda wa saa chache. Hali hiyo ilijiri huku jeshi la Israel likiendeleza operesheni yake huko Jenin na kambi yake ya wakimbizi kwa siku ya 12 mfululizo, huku milipuko ikisikika na nyumba za makazi zikiharibiwa kwenye kambi hiyo. Licha ya mkataba wa kusitisha vita baina ya Israel na Hamas, ghasia zilikithiri kwenye ukingo wa magharibi mwa mto Jordan kufuatia shambulizi Jijini Jenin na mashambulizi mengine kadhaa kwenye vijiji vya Wapalestina. Ukingo huo umeshuhudia taharuki tangu tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka 2023, ambayo imesababisha vifo vya zaidi ya Wapalestina 800 kutokana na mashambulizi ya risasi na yale ya angani yanayotekelezwa na Israel, kwa mujibu wa Wizara ya Afya Kipalestina.
Naam, Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri aliwasiliana kwa njia ya simu na Rais Donald Trump wa Marekani, ambapo walijadiliana kuhusu mkataba wa kusitisha vita unaoendelea baina ya Israel na kundi la Hamas kwenye ukanda wa Gaza uliopatanishwa na nchi hizo mbili na Qatar, kwa mujibu wa afisi ya rais ya Misri.
Taarifa hiyo ilisema kuwa mawasiliano hayo baina ya marais hawa wawili yalikariri umuhimu wa kuimarisha utekelezaji wa awamu ya kwanza na ya pili ya mkataba huo wa kusitisha vita na kuhakikisha uthabiti wa mkataba huo katika ukanda wa Gaza. Viongozi hawa wawili pia walijadili haja ya dharura ya kuongeza misaada ya kibinadamu kwa wakazi wa Gaza. Wakati wa mawasiliano hayo, Al-Sisi alikariri umuhimu wa kuanzisha mchakato wa amani utakaofanikisha suluhu ya kudumu katika kanda hiyo. Aliongeza kusema kuwa jamii ya kimataifa ina imani katika uwezo wa Trump wa kuafikia mkataba wa amani wa kihistoria na wa kudumu baina ya Israel na Wapalestina utakaokomesha mzozo wa miongo mingi katika kanda hiyo, kwa mujibu wa taarifa hiyo. Al-Sisi na Trump pia walialikana kwa ziara rasmi hivi karibuni, kwa mujibu wa ripoti hiyo. Mashauriano hayo yalijiri baada ya Al-Sisi kuelekezea kwamba kuondolewa kwa Wapalestina kwenye eneo lao ni ukosefu wa haki. Juma lililopita Trump alipendekeza kuhamishwa kwa Wapalestina kutoka Gaza hadi mataifa jirani ya Misri na Jordan ambako wataishi kwa amani, lakini mpango huo ulipingwa na mataifa ya kanda hiyo na kimataifa. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Kwa taarifa hiyo, Dunia Wiki Hii inakwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Wewe usiende mbali, manake nikirejea bado ninazo taarifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni, taarifa ambazo zinakuhusu wewe. Hii ni KBC Channel 1 na kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii, kipindi ambacho kimeandaliwa na kuletwa kwako na shirika la Xinhua kutoka China na KBC Channel 1. Karibu sana katika awamu ya pili. Rais Donald Trump wa Marekani alisema kuwa ataagiza makao makuu ya kijeshi nchini humo ya Pentagon na Wizara ya Usalama wa Taifa kuandaa sehemu ya kuwazuilia wahamiaji 30,000 katika ghuba ya Guantanamo, ambayo ni kituo cha jeshi la wanamaji la Marekani lililo kwenye uwani ya kusini mashariki mwa Cuba.
Today I'm also signing an executive order to instruct the Departments of Defense and Homeland Security to begin.
Alisema kuwa kituo hicho hutumiwa kuwazuia raia wahalifu wa kigeni wanaotishia usalama wa raia wa Marekani. Trump aliyesema hayo kabla ya kutia saini sheria ya Lincoln Riley katika ikulu ya White House. Sheria hiyo inayoidhinisha kuzuiliwa kwa wahamiaji wasio na vyeti walioshtakiwa kwa aina mahususi za uhalifu iliidhinishwa na bunge la Congress mwezi uliopita. Hii ndiyo sheria kwanza kuu ya utawala huo mpya. Waziri wa usalama wa taifa Kristi Noem aliliarifu shirika la CNN kwamba kituo hicho kitatengewa kuwazuilia wahalifu. Wakati wa kampeni yake, Trump aliahidi kurejesha idadi kubwa ya wahamiaji wasio na vyeti kwenye mataifa yao mara tu atakapoapishwa kuwa rais. Baada ya kuapishwa tarehe 20 mwezi uliopita, shughuli hizo zimeimarishwa katika sehemu kadhaa nchini humo, hasa zikiangazia wahalifu. Mwishoni mwa juma lililopita, idara ya uhamiaji iliwakamata takriban watu 1,000 hasa kwenye eneo la kusini mashariki mwa nchi hiyo, kwa mujibu wa shirika la habari la Fox. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Na huko Syria, rais mpya wa muda wa Syria Ahmed al-Sharaa alibainisha mpango wa utawala wake kuhusiana na mpito wa nchi hiyo kwenye hotuba yake ya kwanza kwa taifa hilo, akiahidi kuratibu mfumo wa kisheria na mjadala wa kitaifa kuhusu hatima ya kisiasa ya taifa hilo.
Akizungumza baada ya kuteuliwa, Al-Sharaa alitangaza kubuniwa kwa kamati ya maandalizi iliyopewa jukumu la kuteua baraza la muda la kisheria kufuatia kuvunjwa kwa bunge la awali. Kadhalika alibainisha mipango ya kongamano la mjadala wa kitaifa ambalo alilitaja kuwa jukwaa wazi la mashauriano miongoni mwa makundi yote ya jamii ya Syria kujadili mpango wa kisiasa nchini humo. Vilevile alisema atatoa azimio la kikatiba mara tu hatua hizo za mwanzo za awamu ya mpito zitakapokamilika. Hotuba hiyo ya Al-Sharaa ni mpango wake wa kwanza mkuu wa kisiasa tangu alipoteuliwa, ikiashiria hatua ya kuanzisha mchakato wa mpito baada ya kung'atuliwa kwa serikali ya awali mwezi Disemba mwaka uliopita. Takriban miezi miwili baada ya kubanduliwa kwa Bashar al-Assad, nchi hiyo ilimteua Ahmed al-Sharaa kuwa rais wa muda kwenye mkutano uliofanyika jijini Damascus, ambapo viongozi wa kijeshi na kisiasa walivunja makundi yote yanayojihami kuashiria mpito hadi uongozi mkuu. Nchi hiyo inakabiliwa na changamoto za kisiasa, msukosuko wa kiuchumi na vitisho vya kiusalama, na hivyo ni muhimu kufanya maamuzi muhimu ya kiuongozi. Al-Sharaa alipewa jukumu la kuongoza nchi hiyo kwenye awamu hiyo, ingawa kwa sasa swala kuu ni kurejesha udhabiti, kurejesha uhusiano na mataifa ya kigeni na kuijenga upya nchi hiyo. Kwingineko, serikali ya muda ya Syria ilishtumu shambulizi kali la bomu la kutegwa ndani ya gari lilotekelezwa jijini Manbij kaskazini mwa nchi hiyo na kusababisha vifo vya takriban watu 20 huku wengine kadha wakijeruhiwa, ikisema itawachukulia hatua wale waliohusika, kwa mujibu wa taarifa ya afisi ya rais. Taharuki hutanda zaidi kwenye eneo lililo karibu na mpaka na Uturuki, huku makundi ya wapiganaji yakishindania udhibiti wa eneo la kaskazini mwa Syria. Naye katibu wa wizara ya mashauri ya nchi za kigeni ya Iran, Ismail Baghaei, alisema kuwa nchi hiyo inaunga mkono serikali yoyote itakayochaguliwa na raia wa Syria. Alielezea imani yake kuwa awamu ya mpito itafanikisha kubuniwa kwa serikali jumuishi inayowakilisha makundi na sekta zote katika nchi hiyo ya Kiarabu. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Millicent Kubai.
Miili ya watu wote 67 walioaga dunia kufuatia ajali ya helikopta na ndege ya kubebea abiria zilizogongania angani huko Washington DC ilipatikana na makundi ya waokoaji, kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini Marekani.
Miili yote ilitambulika kwa mujibu wa shirika la habari la ABC. Kundi kuu la waokoaji lilisema kuwa wafanyakazi wake walijitahidi kuondoa vifusi yakiwemo mapande makubwa ya ndege hiyo kutoka kwenye mto Potomac wakitumia makorongo makubwa, ingawa shughuli hiyo ilitatizwa na hali duni ya anga. Ndege ya kubebea abiria iliyokuwa na wasafiri 64 iligongana na helikopta ya kijeshi ilipokuwa ikitua kwenye uwanja wa ndege wa kitaifa wa Ronald Reagan jijini Washington, ambapo ndege hizo mbili zilianguka kwenye mto Potomac uliokuwa umeganda. Wanajeshi watatu wa Marekani walikuwa kwenye helikopta hiyo. Hii ndio ajali mbaya zaidi kuwahi kutokea huko Washington DC tangu mwaka 1982. Uchunguzi kuhusiana na ajali hiyo ulianzishwa ukiongozwa na Bodi ya Kitaifa ya Usalama wa Uchukuzi. Vyombo vya habari nchini Marekani viliripoti kwamba taarifa ya shirika la uchukuzi wa ndege iliashiria kuwa mdhibiti wa safari za ndege aliyekuwa kazini alikuwa akifanya kazi ambayo kwa kawaida hushughulikiwa na watu wawili ajali hiyo ilipotokea, kwani hakuweza kutoa tahadhari kwa wakati ufaao. Ubalozi wa China nchini Marekani ulisema kwamba raia wawili wa China walikuwa miongoni mwa waathiriwa. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Rick Ogola.
Turejee barani Afrika, huko Uganda, ambapo Uganda ilianzisha kampeni ya utoaji chanjo dhidi ya ugonjwa wa mpox iliyolenga makundi ya watu wanaokabiliwa na hatari zaidi katika jiji kuu Kampala, ambalo ni kitovu cha sasa cha chamko la virusi hivyo nchini Uganda.
Charles Olaro Ambaye ni mkurugenzi mkuu wa huduma za afya katika Wizara ya Afya, aliliarifu shirika la Xinhua kwa njia ya simu kwamba awamu ya kwanza ya shughuli hiyo inayolenga makundi ya watu wanaokabiliwa na hatari zaidi ya wahudumu wa afya inanuiwa kusitisha maambukizi baina ya binadamu na virusi hivyo vinavyoenea kwa haraka. Shughuli hiyo ilianza kwenye maeneo yenye vitendo vya ukahaba, wahudumu wa baa, madereva wa teksi, wahudumu wa pikipiki na wachuuzi wa kando mwa barabara katika maeneo ya Kawempe na Makindye jijini Kampala, kwa mujibu wa wizara hiyo na shirika la afya duniani WHO. Kulingana na maafisa wa afya, Uganda ina dozi 2,000 za chanjo hiyo zilizotolewa na kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa barani Afrika zitakazoshughulikia watu 1,000. Uganda iliyothibitisha chamko la ugonjwa huo mwezi Agosti mwaka uliopita na kufikia sasa imenakili visa 2479 vya ugonjwa huo vilivyothibitishwa kwenye maabara na vifo 16 kufikia mwezi uliopita, huku idadi kubwa ya wale walioaga dunia wakiwa na matatizo mengine ya kimatibabu vikiwemo virusi vya HIV na ugonjwa wa ukimwi, utapiamlo, kisukari na selimundu. Mnamo mwezi Agosti, shirika la WHO lilitangaza ugonjwa wa mpox kuwa dharura ya afya ya umma inayoibua wasiwasi wa kimataifa na kutangaza kwamba huenda likaenea zaidi kimataifa. Ugonjwa wa mpox unaofahamika pia kuwa monkeypox ni ugonjwa unaoambukizwa ambao husababishwa na virusi vya monkeypox kupitia utangamano wa karibu, ambapo dalili zake ni pamoja na homa, kufura kwa tezi za limfu, maumivu ya koo, maumivu ya misuli, vipele kwenye ngozi na maumivu ya mgongo. Wakati huo huo, Uganda ilianzisha kampeni ya chanjo ili kuzuia kuenea kwa virusi vya ugonjwa wa Sudan Ebola SDV ambao kufikia sasa umesababisha vifo vya mhudumu mmoja wa afya huku watu wawili wakilazwa hospitalini. Wahudumu wa afya katika hospitali ya matibabu maalum ya Mulago jijini Kampala ndio watakuwa wa kwanza kupokea chanjo hiyo inayofanyiwa majaribio kwa mujibu wa Wizara ya Afya. Kadhalika, jamaa za mgonjwa wa kwanza ambaye alikuwa mhudumu wa afya aliyeaga dunia tarehe 29 mwezi uliopita, waliotangamana naye pia watapokea chanjo hiyo. Kulingana na wizara hiyo, yamkini watu walitangamana na mgonjwa huyo na wanachunguzwa. Shirika la Afya Duniani WHO limetoa dozi 2160 za chanjo ya kimajaribio ya Ebola kwa Uganda ili kutathmini ufaafu wake katika kukabiliana na SVD. Hili likiwa ni chamko la 8 la ugonjwa huo hatari nchini humo.
Serikali ya Malawi ilitoa wito wa misaada zaidi ya kibinadamu huku maelfu ya raia wa Msumbiji wakitorokea Malawi kutokana na ghasia za kisiasa nchini mwao.
Yamkini raia 7,330 wa Msumbiji walipoteza makazi, hizi zikiwa familia 3,603 wamesajiliwa kwenye wilaya tatu za mpakani nchini Malawi, zikiwemo Nsanje na Chikwawa katika eneo la kusini na Dedza katika eneo la kati, kwa mujibu wa taarifa ya katibu wa Wizara ya Usalama wa Taifa Steven Kayuni kwa shirika la Xinhua. Alisema kuwa wanahitaji misaada zaidi, kwani huduma za umma zikiwemo zile za afya na uwasilishaji chakula zinakabiliwa na mzigo mkubwa, akisema anatumai kwamba hali hiyo itaimarika huku washirika zaidi wakijiunga kwenye juhudi za utoaji misaada kuzisaidia familia zilizopoteza makazi. Wakati huo huo, shirika la utoaji misaada la World Vision nchini Malawi limekuwa likijaliza juhudi za serikali ya Malawi kwa kutoa misaada kwa raia wa Msumbiji wanaotorokea ghasia. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Na tukimalizia sasa tuangazie mchango wa China na mataifa mbalimbali kote duniani, ambapo China imeendeleza uhusiano na nchi mbalimbali duniani ukiwemo ule wa kimatibabu, kielimu, kiteknolojia, muundo msingi, kadhalika mawasiliano na mwingineo unaonufaisha pande zote. Jione.
Biashara baina ya China na nchi za Kiafrika imekuwa muhimu katika kuharakisha ukuaji na kuleta usasa ambao bara hili lina uhitaji ili kudumisha ushindani, kwa mujibu wa afisa mmoja wa benki nchini Kenya. Muya Guo, ambaye ni mkuu wa kitengo cha China katika benki ya Stanbic nchini Kenya, alisema wakati wa mahojiano jijini Nairobi kwamba biashara iliyoimarika baina ya pande hizo mbili pamoja na mtaji kutoka kwa nchi hiyo ya bara Asia zimeleta ukuaji na kuleta usasa katika sekta kuu barani humo, ukiwemo utengenezaji bidhaa. Alisema kuwa ushirikiano wa kiuchumi baina ya pande hizo mbili utaendelea kuimarika kupitia uwekezaji wa sekta za serikali na kibinafsi, na kwamba sekta za muundo msingi, kazi na utengenezaji bidhaa zitapewa umuhimu. Na huku China ikiadhimisha mwaka wake mpya, wataalam wa kundi la 12 la usaidizi wa kiufundi katika kilimo nchini Guinea Bissau liliwasaidia wakulima katika shamba la Karantaba katika eneo la Gabu kutayarisha mashamba yao kabla ya msimu wa upanzi wa mpunga kwa kutumia mbinu zilizoimarishwa. Na wafanyakazi wa shirika la uendeshaji shughuli za reli la Africa Star walisherehekea mwaka mpya wa Kichina pamoja na wenzao wa Kichina. Shirika hilo huendesha shughuli kwenye reli ya kisasa iliyojengwa na China nchini Kenya. Na madaktari wa Kichina walitoa huduma za afya bila malipo kwa wazee katika jiji kuu la Kiribati, Tarawa, ambapo waliwafanyia uchunguzi wa shinikizo la damu, kuweka rekodi za kiafya na kutoa mwongozo kuhusu kudhibiti na kuzuia magonjwa. Madaktari hao watano waliwasili nchini humo mwezi Disemba mwaka uliopita, hilo likiwa kundi la tano kuwasili wa ujumbe wa usaidizi wa kimatibabu kwa mwaka mmoja. Na eneo la Haidian jijini Beijing nchini China lilisherehekea mwaka mpya wa Kichina kwa maonyesho ya akili unde yaliyojumuisha teknolojia na utamaduni. Kasi cha Namasha, Dunia Wiki Hii.
Naam, na kwa taarifa hiyo tunafika mwisho sana wa Dunia Wiki Hii. Hewala sana kwa muda wako, asante sana pia kwa utazamaji wako. Tukutane juma lijalo muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya wote, shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.